Sasa kwenye CCM shida yetu kubwa sisi ni kile tunachokikataa kwenye katiba, unafiki. Mnaujua ukweli na hamtaki kuchukua hatua. Hii moja, mtapata laana, mtalaanika. Mbili, hata mbinguni labda Mungu awahurumie sana, hamtafika. Na tatu, ukilaanika, laana inaanzia hapa hapa duniani. Yes. Sasa msiwe mkashupaza shingo kwa sababu mna kitu mnapata, mshahara na posho. Tule hizi mishahara na posho tulizopewa kwa haki, tukiwatendea haki wa Tanzania. Nataka viongozi kama wakiendelea kukaa kimya, wiki ijayo mimi nitawaambia Watanzania hili ni wala mimi nimesha tune, sirudi nyuma isipokuwa mambo mawili yafanyike. Moja, mchakato wa chama upya, Mama Samia ausimamie. Mbili, kabla hajausimamia abomoe chama atuwekee vizuri. Kule kwenye chama kuna wanamtandao wanaitika kwake na wanaitika kwingine, wanaitika kwake na wanaitika kwingine, na sijui kwa nini haoni Mama Samia. Hata watu wa idara wanajua hawa wanakuzingira tu hivyo, wanakuzingira tu hivyo. Kuna mtu mmoja hajanipa ruhusa ya kuongea mambo haya, lakini anakupenda kweli. Nimeongea naye, analalamika, anakupenda, anasema unahujumiwa, unahujumiwa, unahujumiwa. Yule bwana mpaka anataka kulia, anahujumiwa mama, anahujumiwa. Mimi ndio nilikuwa namwambia bwana, kama anahujumiwa si mbona achukue hatua, labda yeye mwenyewe anahusika. Mimi ndio nilikuwa nasema hivyo. Yeye anasema hapana, mama ni mzuri, anahujumiwa. Mimi nasema hapana, haiwezekani anahujumiwa. Mwaka wa kwanza anahujumiwa, wa pili anahujumiwa, wa tatu anahujumiwa, wa nne anahujumiwa, mbona hatua hachukui? Na wanaomhujumu wengine wako naye humo humo ndani, kila mtu anajua. Akaenda kumwona makamu wa mwenyekiti Mzee Wasira, akamsimulia, akamwambia naomba unipe miadi nikamuone mwenyekiti nimwambie habari hizi. Mzee Wasira akamgomea. Mtanisamehe sana Mzee Wasira kusema hivi. Akamwambia basi naomba unifikishie huo ujumbe. Hilo nalo akamgomea. Sasa kama mimi ni mtu mbaya kwa CCM nimeyasema haya, mwenyekiti nenda kafanye kwenye taaluma tuna kitu kinaitwa triangulation. Ehe, kwenye utafiti, mimi pia ni mtafiti kwa taaluma, kuna kitu tunaita triangulation, na wewe una vyombo vyote, fanya triangulation kama hichi ninachokuambia ni uongo. Niishie hapo. Nawashukuru wote mliofuatia, mmechukua muda wenu mwingi, asanteni. Mungu wa mbinguni awabariki sana Watanzania. Mwalimu Nyerere aliwaambia akiwa kitandani, shikeni maneno hayo, ipendeni Tanzania kama mnavyowapenda mama zenu. Msipokuwa macho na Tanzania, wahuni wataipoka, wataiteka, tutauzwa. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.